Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tumemtembelea Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi yakifanyika, na leo hii tuko hapa ndani ya Kenya Digital News na Penina Rasugu Media, ambapo tutakuwa nazungumzia masuala ambayo yameibua ghadhabu kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya kutokana na kile ambacho rais alikubali ile quarantine iweze kujengwa huku Kenya na haswa kule Laikipia ambapo ni kule Mount Kenya. Je, rais kweli anajali wa Kenya ama yeye bora tu apate kile ambacho anapata kutoka kwa Marekani, bora tu yeye akuwe sawa, Wakenya hawana maana tena? Tupo na Bishop, hebu tumkaribishe tusikie yeye ana yapi ya kuzungumza, na kama wao kama ambao ni wale wazazi wa kiroho wana yepi ya kuzungumzia mambo haya ya Ebola. Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote unaponitazama, nashukuru Mungu kwamba nimekuwa nikipigiwa simu kutoka sehemu zote duniani, na wewe ambao umenipigia simu na hujanipata, jambo la kwanza nitakwambia kwamba usivunjike moyo, kwa sababu najua kwamba kuhudumia watu dunia nzima si jambo rahisi. Kwa hivyo ukijaribu ukute kwamba sichukui, piga tena na tena na tena. Na kuna mtu ambaye alinipigia na akanipata mara ya 10, na nashukuru Mungu hata aliponipata mara ya 10, tunashukuru Mungu tulipoomba na yeye alifurahia na akasema hakika Mungu ni mwema na kutovunjika moyo ni kitu cha busara. So wewe ambaye ungetaka kunifikia, nafikiri kwamba piga, unapopiga simu ya kwanza na ya pili nisichukue, piga usichoke tena, endelea kupiga. Na natakaribisheni ndugu wapendwa, labda kwa sababu ya siku ya leo ambaye Mungu ameiandaa. Na kwa kawaida anasema kwamba mimi si mwanasiasa, mimi huwa nasema ambaye Mungu ameweka moyoni mwangu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu hataruhusu mambo yatendeke pasipo kuwaambia manabii wake. Na mimi kama nabii wa Mungu nataka niwaambie nini kinachoendelea katika nchi ya Kenya kwa sasa. Na jambo la kwamba tumestajabika sana kwa mambo yanayoendelea katika nchi ya Kenya, kwa sababu tunaona ni kama sasa tunaishi katika nchi ambayo si yetu. Tumeishi katika nchi ambayo sisi wenyewe tumekuwa watumwa katika nchi yetu wenyewe, kwa sababu mambo yanayoendelea si ya kufanya mwananchi awe na furaha ama ajivunie nchi yake ya Kenya. Na kwa kawaida maisha yanayoendelea sasa ni vigumu sana mtu kujivunia nchi ya Kenya, kwa sababu jambo la kwanza ungelitaja rais angelipita mahali.
Angalia kamera, unaangalia huko pasi. Endelea tu.
No, pale. Rais angelipita mahali na watu washangilie na wamfurahie. Lakini sasa naona kuta kwamba rais akipita mahali watu wanajawa na ghadhabu, ni kama sasa kwamba kuna ibilisi ambaye amepita, kwa sababu jambo la kwamba mambo ambayo rais anayafanya katika Wakenya ni mambo ya kustaajabisha sana, kwa sababu tunauliza hivi, kuna swali moja kama sijaendelea, mimi nauliza tu kama mtumishi wa Mungu, rais wa Kenya, Wakenya wamekukosea nini? Ama nchi ya Kenya imekukosea nini nifike mahali ya kuadhibu Wakenya kwa namna hii? Kwa sababu Wakenya tulitarajia utuongoze, si kwamba utuadhibu ama utuweke katika nini utumwa. Lakini tumeona kwamba rais alipoingia pale, kwa kawaida sasa tulitarajia kwamba rais ataingia na tutawale, atuongoze, atusaidie kwa maendeleo, lakini ameingia mahali pale na akawa kama mfalme ambaye ameketi kwenye kiti na amewafanya Wakenya wote kuwa watumwa. Na kitu ninachowambia kinachoendelea sasa si jambo la kawaida, si jambo la kawaida hata kidogo. Ni jambo linaghadhabisha sana. Hata Mungu akiwa juu mbinguni anastaajabu maisha ya Wakenya jinsi walivyo, kwa sababu mambo yanayoendelea ni mambo ya kushangaza na kustaabisha katika serikali hii ambayo Wakenya walichagua. Na ninasema nitawaambia hivi tangia mwanzoni kwamba niliwaambia na nasema kwamba niliwaambia na nikawaambia kwamba rais mtakaye mchagua atawatawala kimabavu na atawafanya Wakenya watumwa. Rekodi iko ya mambo ambayo niliongea kabla rais hajaingia, na nikasema kwamba rais anayeingia atawafanya watumwa na atawatawala kimabavu, na ni mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, ndio ambayo rais anayefanya kwa sasa, na ni mambo yanaghadhabisha sana katika nchi ya Kenya, na tumeona mambo ambayo yamekuwa yakitokea hata kwenye sasa ni mambo ya ajabu.
Bishop, tumeona kwamba Rais alipokuwa kule Wajir kuweza kuhitimisha masuala ya Madaraka Day hapa katika nchini Kenya, na haswa Kenya pia walijihisi kwamba kwa kweli hawana utawala kabisa, ingawaje kuna masuala yalifanyika kule, hakuna utawala, bado wako utumwani. Na jioni rais alikuwa na wanahabari pale na akaweza kuulizwa swali, kwa nini ukakubali Marekani waweze kuleta watu wao ambao wako na ugonjwa wa Ebola hapa Kenya? Kwa nini huko kwao wasiweze kujengewa kule? Kwa sababu Marekani inajulikana kama taifa kubwa katika dunia mzima. Je, hilo linamaanisha kwamba rais kwa kweli amewatupa Wakenya wake na akaamua Wakenya waumie, lakini yeye akuwe sawa?
Jambo la kwanza, na mimi naongea kama mtumishi pia kama mzazi pia na ambaye ni nabii ambaye Mungu amemteua katika nchi ya Kenya. Nitawaambia mtu ambaye ni rais, rais anapotawala ni kama mzazi, na ni jinsi mzazi anavyoishi na watoto wake, hivyo ndivyo roho ya rais inapaswa kuwa. Lakini nashangaa nastaajabu kwa sababu mzazi, hakuna vile mzazi anaweza chukua mnyama kama nyoka aletee watoto wake na waambie kaeni na huyu nyoka mahali pale, na mnajua kwamba nyoka huyu chakula chake ni nyama na wanadamu, na chakula chake ni hata ni wanadamu na wanyama. Kwa hivyo hata akipata mtoto ana meza, na sioni kama baba anayependa watoto anaweza kuletea nyoka na waambie nao kaeni na huyu nyoka, na kweli mzazi ambaye anawatakia mazuri. Swala la corona nini la Ebola.
Ebola.
Swala la Ebola ni janga la dunia mzima, na hakuna nchi hata moja imeshawahi wakubalia wagonjwa katika nchi yao. Hata Amerika wenyewe wamefunga milango, hata Amerika ambao hawana corona wasiingie katika, wenye hawana Ebola wasiingie katika nchi yao. Lakini tunaona kwamba rais wetu anaweza kaa na Trump na kisha baada ya kuona pesa peke yake anasema nimekubali. Kuna kitu kimoja yapaswa tuombee rais wetu. Jambo la kwanza aweze kutosheka na kile ambacho Mungu anampa, kwa sababu tunaona kama kuna rais ambaye yuko na tamaa na anaweza uza Wakenya wote kwa sababu ya pesa, ni rais wetu wa Kenya. Na tumeona tangia mwanzo wakati ambapo huyu roho wa ushoga aliporuhusiwa nchi ya Kenya, aliyeweka rais sahihi sahihi kwa sababu ameona mabilioni ya pesa ni rais wetu.
Alisema kwamba wakati pia aliulizwa na wanahabari, alisema kwamba Kenya wana urafiki mzuri na US ambao sasa hivi inaongozwa na Donald Trump. Lakini Wakenya wanauliza, je, rais kama kweli ule mtu kuna urafiki mzuri na Kenya, kwa nini yeye amefunga mipaka yake Waamerika wake wasiweze kuingia kule ambao ni wagonjwa? Kwa nini sasa waruhusiwa hapa Kenya?
Nadhania kwamba hilo jambo ni kama hujuma kwa Wakenya na kama ni kama kejeli kwa Wakenya ama kuwadharau Wakenya, kwa sababu sioni vile mtu anaweza kuwa kwamba ni jirani yako mwema kisha anafunga milango yote, kisha anafungulia milango, anawaelekeza simba waje kwako akiwa na nia nzuri na wewe. Hilo ni jambo ambalo kumaanisha kwamba amekudharau na hana haja na wewe. Jambo la kwanza tumeona Wamarekani wamekuwa wakitawala Waafrika kimabavu na wakiwa wakitafuta rasilimali ambazo ziko katika nchi ya Afrika tu kuchukua na kujifaidisha wenyewe. Na wanapoangalia nchi ya Afrika na jambo la kwanza, Wamarekani alijaribu kuua Mwafrika kwa njia kubwa, lakini hakuweza wakati alituma ugonjwa wa corona. Corona naambia kwamba corona ilibuniwa katika mahabara ya Marekani, na ilipobuniwa katika mahabara ya Marekani, Mwamerikani hakujua kwamba corona itamrudia yeye na itamwadhiri yeye mwenyewe. So ilikuwa kwamba ile corona iweze kumaliza Waafrika, lakini Mungu ni Mungu ambaye anawajali Waafrika na amewalinda Waafrika na amewapa mpaka mtu mweusi amepatiwa nguvu za kutosha na amepatiwa afya njema. Na unaangalia hata kama kuna watu wanafanyanga nchi inakuwa zaidi popote ulimwenguni ni mtu mweusi. Angalia Marekani, wale Waafrika weusi ndio werevu sana katika nchi ya Marekani. Wale Waafrika nini, wale wazungu weusi sana ndio wanafanya kazi sana katika nchi ya Marekani, lakini wale wazungu weupe hawapendi kufanya kazi. Kazi yao tu ni kulala usingizi na kutaka mambo ambayo ni rahisi rahisi.
Kwa hivyo Marekani amejaribu kuua Mwafrika kwa namna yote, ameshindwa, na akaona jambo la kwanza, na akaona ili tu kumaliza Mwafrika ni kutumia mtu ambaye ni mfisadi sana katika ulimwengu na aweze kumlipa hela ili akubali kwamba sumu iwekwe katika nchi ya Kenya. Na katika nchi zote wamefunga mipaka yote, hakuna nchi imekubali hiyo sumu ya Ebola iweze kuletwa katika nchi yao. Lakini Mkenya wa Kenya kupitia kwa mtu mmoja, rais wetu, rais ambaye ni mpenda pesa, na mimi nasema kwamba si rais mpenda watu, rais ambaye ni mpenda pesa, ambaye yuko tayari hata kuuza Wakenya wote ili apate pesa, akubali roho ya Ebola katika nchi ya Kenya.
Wanauliza wale ambao ni Wakikuyu, manake ile quarantine zinafaa kufanyika kule Laikipia Barracks. Wanauliza rais kwamba unatuchukia kiasi gani kwamba unaleta zile quarantine kule maeneo la Laikipia, manake tuna barracks nyingi hapa katika taifa la Kenya.
Hili ni jambo pia mimi naona kwamba pia ni adhabu, ni kama rais anawaadhibu wa Kikuyu, kwa sababu nashindwa kwamba mtu mmoja, mnapokosa kuelewana na mtu mmoja si kumaanisha kwamba mmekosa kuelewana na Wakikuyu wote. Wakikuyu ni wanadamu, Wakikuyu ni Wakenya, Wakikuyu bado wameshikilia economy ya Kenya. Sioni ni vizuri kwa sababu ya kukosana na mtu mmoja Rigathi Gachagua. Kama angekosana na Rigathi Gachagua, angeenda akichukua boma ya Rigathi Gachagua na ajenge quarantine pale pale. Lakini sioni ni vizuri aende kujenga maeneo ya Wakikuyu, njia moja ya kwamba Wakikuyu wote waweze kuangamia kwa sababu ya shida yake na mtu mmoja. Hilo ni swala la kibinafsi, na nafikiri kwamba tofauti yake na Rigathi ingewekwa kando. Hangeweka ile tofauti yake na Rigathi kwa Wakikuyu wote, kwa sababu kwenda kuweka quarantine sehemu ya Wakikuyu inamaanisha kwamba amewadharau Wakikuyu, amewachukia Wakikuyu na ameona kwamba Wakikuyu hawana maana yote na Wakikuyu wanapaswa kufa. Sio, na hiyo sio uzalendo kidogo kwa rais wa nchi ya Kenya.
Tumeona wale wabunge wa UDA wakiongozwa na Oscar Sudi na wale wengine wako katika serikali wakimwadhibu Uhuru Muigai Kenyatta akisema ni kwamba yeye ndiye aliyesaini mswada huu ama swala nzima hili la Ebola kuweza kuletwa hapa Kenya. Lakini baadaye kidogo rais akasema kwamba ile kiini kubwa ya kuleta ama zile quarantine pale Laikipia ni kwamba wana urafiki mzuri. Ni kumaanisha kwamba pia watu ambao wako katika upande wa rais pia hawapati ile communication vizuri, kwa sababu wanamwadhibu Uhuru Kenyatta na mtu mkubwa wao pia anaongea vingine.
Kuna kitu ambacho nitaongea kuhusu watu walio upande wa rais, sana sana kwa Sudi. Kama kuna mtu mkabila dunia hii yote ambaye ana ukabila mkubwa sana ni mtu anaitwa Sudi. Ni mtu anaitwa Sudi na mtu anaitwa Cheruiyot na mtu anaitwa Cherargei. Kama kuna wakabila katika nchi hii ni hawa watu watatu, na ni watu wa kutoka lugha wa kutoka kabila moja. Mbona hatujasikia mtu kabila nyingine akiongea kuhusu Uhuru Kenyatta? Mbona hatujasikia Waluhya wakiongea kuhusu Uhuru Kenyatta? Mbona hatujasikia nini? Mbona hatujasikia Wakamba wakiongea kuhusu Uhuru Kenyatta? Mbona hatujasikia makabila mengine yakiongea, Wapokoti hatujasikia makabila mengine hata Wamasai. Mbona hatujasikia tukiongea kuhusu Uhuru Kenyatta? Itakuwa ni mtu, ni kabila moja tu linaongea kuhusu Uhuru Kenyatta. Kuna kitu nitazungumzia kuhusu mambo yaliyotokea 2007. Yalikuwa mambo yalichochewa kiukabila. Na kama kuna watu ambao wanaweza tumbukiza nchi hii katika shida ya kukabila ni mtu kama Sudi. Nafikiri mtu kama huyu anafaa kuchukuliwa hata sheria, hatua ya kisheria na aweze kuwekwa ndani, kwa sababu ni mtu anachochea Wakenya. Kwa sababu jambo la kwanza, mtu anayeitwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hajachukua nini, hakuna vile ambavyo anaongea kuhusu Rais Ruto. Uhuru Kenyatta amekaa kimya kama Mkenya yoyote na akasema exercise haki yake ya demokrasi akiwa nyumbani. Kama kuexercise haki yake ya demokrasia ni jambo ambalo ni la jinai, basi afungwe kwa hilo. Lakini kama si jambo la jinai, jambo la ukabila, mambo ya ukabila na hisia za kibinafsi, naomba liwe ni jambo la kuwekwa kando kabisa na wanasiasa ambao tunawachukua kama viongozi watuongoze, badala watusaidie vile Kenya inasonga mbele, wanatusaidia vile ukabila utaongezeka na vile damu itamwagika katika nchi ya Kenya. Hilo jambo tumelilaani katika jina la Yesu, na mimi nawakemea washindwe in Jesus name.
Wafikiri labda Bishop, kwa nini confusion iko katika serikali tangu tu walipoweka Biblia chini? Kwa sababu ambao wanamkinga ama wanamsapoti rais wanaongea vingine, wanajipata pia maneno ya ulimi inamweka rais katika mambo mabaya zaidi, kwa sababu wakiongea Wakenya nao pia wanajawa na hasira zaidi, ambao wanamwadhibu zaidi Rais Ruto.
Nafikiri watu ambao wanamzunguka rais ni watu ambao wanafanya rais akose kibali katika nchi ya Kenya. Na nafikiri kama kuna kosa kubwa rais kufanya ni kuchukua watu wa kabila moja kuwa washauri wake. Na hilo ndio kosa kubwa ambalo walifanya. Zamani tulikuta kama mtu kama Kibaki, mtu kama Rais Uhuru, mtu kama Rais Moi, watu ambao walikuwa washauri wake hawakuwa kabila moja, walikuwa ni watu wa makabila tofauti tofauti. Lakini kosa kubwa ambalo rais amefanya ni kuchukua kabila moja kuwa washauri wake. Na jambo ambalo kabila moja wanaweza fanya kwamba ni kuwachukia makabila mengine na kupiganisha watu na kutaka umwagikaji wa damu. Kwa hivyo hilo mambo yote tu ambao wanaongea yanafanya rais popote anapoenda anazidi kuchukia na anazidi kupoteza umaarufu wake. Wanapofungua tu mdomo wao, rais anapoteza umaarufu wake popote anapoenda katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo kuna kitu ambacho mimi namshauri rais, kama ni washauri, aweze kuwachagua washauri wengine, kwa sababu wale ambao wako tayari wamemfail na tayari wamefanya kwamba yeye kwamba ushauri wake uweze kudidimia katika 80%.
Labda tukikamilisha swali la mwisho, kuna impeachment motion inakuja hivi karibuni, na Wakenya wanasema kwamba impeachment ambayo inaletwa na corona ni kuweza kutoa attention ya Wakenya katika mambo ya finance bill ambao wakati wote ule itakuwa inapelekwa kule Senate kupigiwa kura kupitishwa, na Wakenya wamesema hilo finance bill iwapo itapitishwa itakuwa ni jambo nzito sana kwa Wakenya tangia walipopata uhuru.
Kuna kitu ambacho labda mimi nazungumza kuhusu finance bill. Mambo mengi yanayofanywa saa hizi kama impeachment ni mambo ambayo si mambo ambayo yapo. Ni watu wanajaribu kwamba kudivert attention za watu wasije sana wakaangazia sana yule mswada wa finance bill. Na mimi nitawaambia wazi kama nabii wa Mungu, kama mtu ambaye anazungumzaga mambo yanatendeka katika nchi hii ya Kenya, mtu anayeleta mswada huyo wa impeachment is a mole. Is a mole. Anayeleta huyo mswada, jambo la kwanza ni mtu ambaye amelipwa. Jambo la kwanza, na wakati ambapo watu wa upinzani walikuwa wanasema there is a mole, yeye anayeleta mswada huyo ndiye mole, kwa sababu jambo la kwanza anajifanya yuko kwenye upinzani, lakini yuko kwenye serikali. Anayeleta yule mswada, nitawaambia kitu kimoja, yeye ni msaliti wa demokrasia katika nchi ya Kenya. Anajifanya yuko upande wa upinzani, lakini hayuko katika upinzani, yuko kwenye serikali. Ndio sababu amepatiwa kitita kikubwa cha pesa aweze kuleta ule mswada ya kwamba nao waweze kuleta confusion kwamba watu wasiangazie sana mswada ambao unaopitishwa, kwa sababu mswada huo utakuwa ni mswada nini, huyo mswada wa kifedha utakuwa ni baadhi ya mswada ambao ni mbaya sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu ule mswada ukipita, mwananchi hatakuwa na haki na lolote. Mwananchi hatakuwa na haki hata na shamba lake, mwananchi hatakuwa na haki hata na biashara yake, mwananchi hatakuwa na haki hata na gari yake, na jambo lolote katika maisha. Tutaishi kama watumwa katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo anayeleta mswada huyo, hata yeye mwenyewe anajua mahali alipo. Ule mswada anaoleta ni kulipwa, amelipwa, alete mswada. Ni mmoja wa wasaliti wa demokrasia katika nchi ya Kenya.
Labda tukimalizia, labda maoni yako ya mwisho kwa rais wa Marekani na rais wa hapa katika Kenya na pia kwa Wakenya kwa ujumla.
Kile nitakachosema kwamba kwanza, jambo la kwanza, ushauri wangu kwa Marekani. Marekani, jambo la kwanza, wawache kudharau Waafrika. Na mimi najua kuna wakati, na mimi natoa utabiri wangu kwamba kuna wakati ambapo Mwafrika Afrika inakuja kuwa super power. Na hilo jambo muandike chini. Kuna wakati ambapo Afrika itakuja kuwa super power na itatawala mpaka wazungu. Kwa hivyo jambo la Trump kuwadharau Afrika ni jambo ambalo ni kinyume na maadili ya kiungu kabisa. Na jambo lingine tu kwa rais wetu wa Kenya, hata kama ni tamaa ya pesa ama ni shida ya pesa, nafikiri ni vizuri unaweza kutuwekea pay bill pale kama Wakenya, tukuchangie kila mtu, kila Mkenya, tuko about 50 million Kenya, na kila Mkenya akichanga shilingi 100 100, nafikiri hizo bilioni ambazo rais unapata, unataka unaweza pata hizo pesa na uweke kwenye akaunti yako na utulie na utawale vizuri. Kwa hivyo
Kumbuka pia rais pia alienda kinyume na koti, kwa sababu koti imeweza kusimamisha masuala ya kujengwa kwa quarantine za wale wazungu wakuje kuwekwa kule Laikipia.
Ya, kuna kitu ambacho mimi napomalizia hapa kwamba kile ambacho rais wa Kenya amepanga kwa sasa ni kuwatawala wa Kenya kibavu na ni kupitisha mambo yote kimbavu, kimambavu bila kufuata sheria. Na mimi nataka niwaambie kwa sasa, saa hizi kama nabii, rais aliyepo sasa hakuna sheria atakayetii hata moja. Mambo yote atapitisha kimabavu mpaka uongozi wake utakapofika kikomo. Kwa hivyo sasa muombee nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya iko katika hatari ya kutawaliwa kimabavu na rais aliye wa sasa. Na labda kwa kumalizia hapo, wewe unayenitazama hapo, labda ungesema ningetaka maombi ama ningekupigia nipata kutaka ushauri wa kiroho. Nambari yangu ya simu iko hapo 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu.